Rais Ibrahim Traore wa taifa la Burkina Faso. Siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 7, rais amepokea kanuni za maadili pamoja na amri za kuanzisha kanuni hiyo na kuunda kitengo cha kupambana na rushwa ndani ya ofisi ya rais. Hatua hiyo inaelezwa kwamba ofisi ya rais wa taifa la Burkina Faso inaweka mfano katika kukuza utawala bora na vita dhidi ya rushwa. Hivyo ofisi hiyo imetengeneza na kupitisha kanuni ya maadili na mwenendo wa kitaaluma kwa wafanyakazi na kuandaa kamati ya kupambana na rushwa ndani yake. Kwa mujibu wa mkuu wa wafanyakazi wa rais wa Burkina Faso, Martha Celeste Anderson, ambaye alikabidhi nyaraka hizo, amesema nyaraka hizo ni muhimu kwani zinakumbusha juu ya umuhimu wa maadili na kuhamasisha swala la utendaji haki, usawa na mapambano dhidi ya rushwa na kukuza utawala bora na ustawi wa demokrasia. Amesema lengo kuu ni kuanzisha nguvu rasmi ili kuhamasisha watendaji wote kukuza vitendo vizuri kwa maana ya kupambana na rushwa kwa ufanisi. Wafanyakazi wa rais wa Burkina Faso pia wanatarajiwa kufanya vitendo vya kiraia ambavyo kila siku vitaruhusu taifa la Burkina Faso kuwa na utawala bora na afya katika kuendelea, alibainisha katika taarifa yake. Imebainishwa kuwa kitengo cha kupambana na rushwa cha rais katika ofisi ya rais wa Burkina Faso kiko chini ya usimamizi wa kurugenzi ya rasilimali watu. Kwa mujibu wa mkuu wa majeshi Captain Meda, kamati itakuwa na jukumu la kushughulikia, kusikiliza na kufanya mazungumzo ili kukuza mshikamano katika kazi. Katika tukio lolote lile ambalo litahusu uvunjaji wa taratibu na sheria, kamati ya kupambana na rushwa itarejelea vifungu vya kisheria kama vile kanuni ya utaratibu wa jinai na sheria maalum zinazosimamia taasisi. Kama ilivyo kwa ofisi ya rais wa Burkina Faso, mkuu wa utumishi wa mkuu wa nchi amezialika idara zote na taasisi zote za wizara kuiga mfano kwa kuunda vitengo vya kupambana na rushwa na kuongeza mapambano dhidi ya rushwa na maonevu yote yanayodhoofisha taifa la Burkina Faso.